Tunarudi ghafla kama chafya baada ya mapumziko mafupi, tunadumkia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni nani mwenye jukumu la wagonjwa wa akili wanaozunguka mitaani? Na sio mimi, ni wote sisi wote.
Wewe hapo. Okay, Masai.
Tukizingatia Watanzania, sisi Watanzania mtaani tunakutana sana mtaani kwetu na wagonjwa wa akili, watu wenye matatizo ya akili wanazunguka mtaani. Tena tunachukua jukumu la kuwakimbia kwa kuwaogopa. Sasa ni si labda tuna mtazamo gani juu ya swala hilo mheshimiwa?
Tunalo ni sisi ndugu na jamaa ambao tuko nao karibu.
Ulishawahi kuchukua, maana unaongea ni kama ndo tabia yako, ukiwaona unawachukua unawapeleka sehemu.
Tena
Ulishawahi kuchukua hiyo hatua unayoiongelea?
Ni hatua kabisa sijachukua, ila kitu ambacho nilichukua na kifikiria, nikimkuta nataka yuko kama mazingira fulani, basi kama nilikuwa na kitu fulani najaribu kumpatia, labda kimfariji kwa wakati, kwa sababu sina uwezo wa kusema labda ni huenda akasema bwana unamchukua unampeleka wapi, kwa sababu simjui ni ndugu wa nani.
Mtu akishapata hilo tatizo, kwa sababu akili inakuwa haiko sawa, anaondoka anakwenda mbali tofauti na lile eneo alilokuwepo. Kwa hiyo anapokwenda unakuta hawamfahamu. Kwa hiyo kujua ndugu yake yuko wapi inakuwa ngumu. Sasa mtu kuchukua jukumu la kusema huyu nampeleka sehemu fulani, anakuwa hawezi kwa sababu hajui huyu ni ndugu yake nani au vipi.
Hapa nchini kuna hospitali kubwa ambayo inatambulika kwa jina la Mirembe ambayo huwatibu hao watu wenye matatizo ya akili na taasisi zingine zingine ambazo pia huhusika na masuala hayo. Sasa inakuwaje, labda unafikiri ni kwa nini bado wanaonekana mtaani wanazunguka tu wanazagaazagaa bila sababu ya msingi?
Wanazagaa kwa sababu gani? Ni kweli wanazagaa wengi, tunawakuta mitaani huko, lakini kwa sababu sisi hatukuchukua hatua mapema. Serikali kama serikali haiwezi kufanya kila kitu, kwamba wanatoka viongozi kwa wajue mtaa fulani Mburahati huko kuna chizi au kuna kichaa huko kimempanda, tuwe tukafanya hiyo kazi, haiwezekani. Wao sio malaika wala sio Mungu kwamba wanaona tatizo liko sehemu fulani. Kwa hiyo sisi kama jamii tunaishi na wale watu, tunatakiwa kuchukua hatua kwamba ametokea kuna tatizo hili hapa, tunajua sasa sisi ndo tunaenda kutoa taarifa kama ni katika zile sehemu husika, kama ni hospitali, kama ni kwa wajumbe, kama ni polisi.
Ulishawahi kutoa taarifa hiyo ambayo unaiongelea vizuri sana?
Sisi mimi binafsi mimi nimesoma Sheikh Shinyanga kule. Nakumbuka wakati nipo form 6 tulikuwa na mtu mwenye tatizo hilo. Alikuja tu from nowhere akawa anakaa jirani na shule yetu. Tulichukua hatua hiyo. Na sisi tulienda kuripoti, sio hospitali, ilikuwa ni polisi, kwa sababu mtu alikuwa anasumbua pale. Tukaenda kutoa taarifa polisi. Polisi wakaja wakashughulika na yule mtu. Alienda alipelekwa hospitali, na uzuri baada ya muda tulimkuta yule mtu katika hali nzuri. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri.
Ah, okay.
Binadamu wote tunatakiwa tusiwe na zile stress nyingi. So mimi ni mtu wa kale, yeah, yani zile
Tusiwe na stress.
Utakubali
za kupitiliza, tukubali na hali halisi ya maisha, kwa sababu maisha ndo yanampelekea mtu mpaka kuwa tofauti. Mimi mzima sasa hivi naenda kazini narudi.
Kuna kijana mmoja juzi nilikuwa naongea naye akasema wengine sio vichaa, wengine kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu kiasi kwamba kaona ajiweke vile ili kukimbia majukumu.
alainishe mambo,
Ni kweli eti kukimbia majukumu. Mama umefanya ndio, kama umekubaliana na mimi. Anasema wengi wao wanasema sio, kwa sababu alitoa mfano nilicheka sana, akasema huyo huyo unayesema kichaa, ushawahi kumwona amegongwa na gari? Mwangalia anavyovuka barabara, anakuwa makini sana.
anakwepa
Akasema wengi wao wameamua kuvaa lile vazi, kuvaa ile uhusika.
kuhusika,
Eti kuna ukweli wake mama?
Huo kweli upo. Kuna wengine huwa wanafanya hivyo kukwepa yale majukumu. Anaenda sehemu anakaa, anavuta zake bangi. Unaona, akishavuta zile bangi yeye anajifanya kwamba yeye ameshachanganyikiwa na maisha, ameshavurugikiwa.
amevurugika.
Na ni kitu ambacho sipo, ni kukwepa majukumu ya pale nyumbani kwake. Aonekane kwamba yule jamani, maisha yameshamshinda.
Lakini mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama ingetokea kama wale ambavyo wanafanya changamoto Matumaini, sijui mmeshawahi kuwasikia, huwa wanatembea na gari wakitangaza Kariakoo huko wapi, Posta sijawaona, lakini zaidi Kariakoo kwa wale wavuta madawa ya kulevya. Imesaidia sana ile hali, kwa sababu wanapofika mahali wanasimamisha gari, wanakuwa na vipeperushi na biskuti na zawadi zawadi, wanawaita vijana, jamani, karibuni, sisi tunaweza tukakuhifadhi. Wengi wamepona kwa jambo kama lile.
Sasa mtu ambaye amekuwa katika hali ya namna ile tena, ambaye haelewi hata unachokisema, anaweza akaja.
Mm.
Sasa watu kama wale, wewe unaona wafanyweje labda?
Kama hivi walivyosimamisha gari na kuwaita wale wenye akili nusu wakakubali. Sasa na wale labda watumie mbinu hiyo hiyo.
Alafu mimi ninachoshinda kuelewa pia, utakuta hawa ambao wenye matatizo ya akili, wakina mama au wakina dada, lakini pia wana watoto.
Na ndio maana tunaogopa.
Nimewaona wale wana watoto.
Ocean Road kule wapo.
Mnacheka, mnajua yani kwani jamani hamjawahi kuwaona?
Oh.
Yaani tunawaona.
Tunawaona.
Wana kabisa, unamwona huyu dada ni hana, hayuko sawa, lakini ana watoto wawili au watatu. Sasa
Sita.
Kwa baba zao nao wanakuwa ni wale wale walioko mazingira yale, au ni sisi?
Tofauti baba, tofauti.
Kuna akili zao.
Baba na
Unajuaje dada kama watu na akili zao?
Najua kwa sababu mimi nilipokuwa nakokaa kule jirani, yani kulikuwa kuna huyo dada kichaa, yani sasa sijui ndio tumuite mental fresh, kwa sababu alikuwa akikutana na mwanamke yeye kazi yake ni kumpiga tu. Kwa watu wanaokaa Mwanza wanamfahamu. Yaani ukienda pale maeneo ya Salmakoni yeye anakutajia tena ni mabosi, sio kusema kwamba eti ni wale wayaya, anakuambia yule ni bwana wangu. Lakini wakati mwingine anavua nguo anatembea uchi kabisa. Wakati mwingine anavaa nguo na ana watoto sijui wanne, sijui watano.
Sio anamsingizia kweli yule bosi?
Kwani yeye hana akili? Mbona anajua watoto wake? Na anakwambia huyu mtoto wa baba fulani, huyu mtoto wa baba fulani. Na anawajua kabisa.
Juzi tulikuwa vingine vingine, leo tunarudi pale pale kwenye kuvunjika mbavu. Twende tukacheke sasa.
Wapenzi watazamaji, hii ni Fluku TV, mimi ni Fukunyuku. Katika bakuvoko yangu tunayemuona ni mtu Mmasai. Sijajua mtu Mmasai huyu ana tatizo gani, kwa sababu aliyemloga nahisi itakuwa kamlogezea kwenye pesa. Akimuona mtu yoyote huyu bwana, hata iwe wewe mpenzi mtazamaji, atajifanya anakudai na kuanza kukutajia hela akitaka umlipe. Sasa sijajua aliyemloga ni kafa ama inakuwaje.
We, ilo, ilo.
Watu wa aina hii ni instrumento.
We. Njake pesa. Njake pesa, leta hela yangu.
Unaona kinachotokea mtazamaji?
Unatoa hela utoi?
Mimi nafanya kipindi sasa hivi unaniharibia kipindi, kinatakiwa kiruke saa 12:30 on air. Bosi hata nielewa kikichelewa.
Mwacheni ni mdai kwanza hela yangu. Unatoa hela utoi?
Da, ngoja basi bwana, mbona unaniharibia mshikaji, mbona unaniharibia, mbona unaniharibia mshikaji wangu?
Natoa utoi, natoa hela utoi, natoa utoi. Tachapa simbo.
Mbona unaniharibia kipindi? Ndio maana nyinyi mnatakiwa mutengewe maeneo yenu maalum, Mirembe ishajengwa. Wewe hutaki kwenda unadhurura dhurura barabarani. Unatakiwa udhurure wewe. Mpenzi mtazamaji, mimi kipindi changu kinahusiana na masuala ya chizi, watu wenye matatizo ya akili, instrumento.
We. We, we.
Watu wa jamani huyu.
Nasema ngoja kwanza, mali nyama, achana na wale pale kwanza, tuseme sisi mimi na wewe. Unatoa hela yangu au utoi?
Sasa wewe kwenu Mirembe unatakiwa ukae Mirembe mule uhifadhiwe upate kila kitu kinachostahili kwa watu ambao wana matatizo ya akili.
Wapi?
Mirembe ngoja basi mtuma, ngoja mimi ninachokifanya nakwambia ukweli tu kwamba wewe sehemu zenu maalum.
Unatoa, unasemaje? Ndio. Tunarudi, tunatoka kuvunjika mbavu, inatosha, usiendelee. Tunaomba tuendelee na mada kama kawaida.
Nafikiri serikali ingetafuta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia, kuwachukua, kuwapeleka, kwa sababu kwa mtu wa kawaida kama mtu mkorofi sidhani kama unaweza kumchukua, mtagombana, mtaumizana, itakuwa shida nyingine tena. Kwa hiyo ingetafuta njia mbadala kwa serikali, kama wana namna ya kuweza kuwashika au kuwakamata, wakawapeleka wenyewe.
Dada, hapo kwa mtazamo wako labda.
Kwanza wangeanza ndugu, kama mtu unajua ndugu yako ni kichaa, unamwahi mapema kumpeleka hospitali, sio mpaka hadi azidiwe akimbie. Wewe ukiona tu tayari kaanza kupoteza ule mwelekeo, mchukue mpeleke hospitali. Na hawa wengine wa mitaani tungeomba serikali watusaidie, maana kwa hivi hivi nyie hatutaweza. Angalau serikali wakiweka nguvu yao ni rahisi kuwakamata.
Haya, tunamaliza, kila mtu anazungumza yake. Kuna watu wanasema kwamba tuwawai mapema hao watu kabla kareti haijafikia, kwa sababu kareti ikifikia tasubiri serikali sasa ende kamkamate. Na mtu pale anasema wengine anakuwa wakorofi, huwezi kuwakamata. Sasa jukumu letu sisi, unapoona anaanza tu, unaona mtu ukimuuliza niamkaje, anasema nimemuona ndugu yangu pale amepita gari imemkosa kosa. Ah, unajua hapa tayari hapa halo, gari imemkosa kosa, unajua hapa CD nakula deki hapa. Kwa leo tunamaliza kama hivyo. Ndio hivyo watu wanazungumza, ni kuachia tu mtasakaji mwenzangu uwape material wote.
Okay, na sasa hivi tuendeni kwenye Buzz Pops tukasikilize mada ya kesho ipi inayozungumziwa katika Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz ipo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, Watanzania tumeweka mikakati gani katika kuingia soko la kimataifa? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Yaani inayoleta matatizo vitu vimekuwa ghali sana, vimepanda.
Changamoto kubwa kabisa ambayo inapelekea watu wanashindwa kufanya biashara kwa nje, wengi wao wanakuwa hawana mitaji.
Promo hamna, umeona? Hatujajitangaza kimataifa. Kwa hiyo promo ndo zinatakiwa ambazo zifanye sisi tutangaze, tujulikane yani kimataifa zaidi.
Na hiyo ndio ilikuwa Buzz Pops. Kitu gani kinaendelea Masai?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale mnataka kutupata kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye YouTube kutazama kipindi yetu unaandika Minibuzz Tanzania kama kawaida. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.